Kuzungumza na wewe ama nataka kushare na wewe. Kushare ni kushiriki. Nataka kushiriki na wewe kitu kinasema mbinguni, mbingu iko na jehanamu iko. Mbingu iko, jehanamu iko. Mbingu iko na jehanamu iko. Narudia tena, mbingu iko na jehanamu iko. Nataka kufahamu ya kwamba kuna siku mtu wa Mungu utasimama kizimbani. Mbingu ipo, mbingu ipo. Tuimbe, tuhubiri, tuombee watu, mbingu iko. Ukifahamu mbingu iko, utaishi kama mtu ambaye unajua kuna mahali unaenda na kuna mahali utaogopa kuenda. Lakini usipojua kama mbingu iko, basi hautakuwa na mipaka kwenye kuishi, hautajizuia kwenye kutembea, hautachagua maneno ya kutumia, hautachagua vitu vya kufanya. Mbingu iko na jehanamu iko, asikudanganye mtu. Na niseme kwa moyo wa kunyenyekea zaidi ya kwamba mbinguni watu hawataingia kwa sababu mtu wa Mungu walioombewa akapata kazi. Hapana. Watu hawataingia mbinguni kwa sababu waliombewa wakapata miujiza. Hapana. Asikudanganye mtu. Yesu alihubiri habari za ufalme wa Mungu na akafanya miujiza, lakini hakufanya muujiza bila kuambia watu mbingu iko. Lazima uelewe hilo. Na ndio maana ya kwamba mtu asipojua mbingu iko, anaweza enda kanisani na akaenda kwa mganga, na hata akikaa nyumbani bila kwenda kanisani hana hukumu, maana hana uhakika kama mbingu iko. Mbingu iko, mbingu iko. Kama unaamini nami ya kwamba kupumua na kupumua, afya ulionayo ni Mungu anakupatia, nataka kufahamu mbingu ipo, mbingu ipo, mbingu ipo. Walikuweko watu wenye pesa kuliko mimi na wewe. Kumekuwa na viongozi wazuri sana, wakubwa, watu mashuhuri wenye kutisha, watu ambao wanatajwa kwa kutetemeka. Lakini kama wakuokoka, mtu wa Mungu, mbingu hawataipata. Palikuwa na watu waliopigania uhuru wa nchi, watu walihatarisha maisha yao, wakakomboa taifa, wakaitoa kwa mikono ya mkoloni. Lakini kama wakuokoka, mbingu wataikosa. Nasema mbingu ipo. Wakati unatembea, mbingu ipo. Mbingu ipo. Sema amina. Israeli wakitoka Misri walijua Kanani ipo. Walijua kuna Kanani wanaenda. Na wakati wanaenda Kanani walihitaji kufanya kile Mungu anataka wakienda Kanani. Walihitaji kutembea na Mungu ambaye anawapeleka Kanani. Na kwa sababu ya hiyo wangefika mahali wamekutwa na matatizo, basi wazi kabisa ya kwamba mashambulizi yanatokea, wanapigwa na maadui, wanapigwa na maadui, wanamgeukia Musa, anamwambia mbona tunashindwa? Musa anawaambia ni kwa sababu tumefanya dhambi mbele za Bwana. Mbingu iko, mtu wa Mungu, mbingu iko. Asikudanganye mtu. Kuna siku utasimama mbele za kiama, utasimama kwenye hukumu peke yako. Mbingu ipo. Wakati unaishi, ishi ukifahamu ya kwamba wewe ni msafiri. Mbingu ipo. Israeli walisafiri wakienda Kanani wakiwa na mchungaji Musa. Musa anamwakilisha Yesu, hawakilishi ene pastor, anamwakilisha Yesu Kristo. Musa na wachungaji wote wanamwakilisha Yesu.
Musa vitu alifanya ni picha ya kile Kristo atakuja kufanya. Maandiko yanasema ya kwamba mambo ya Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya. Mbingu ipo, mtu wa Mungu. Mbingu iko. Narudia tena, mbingu iko. Kuna wakati utasimama hukumuni. Kuna wakati utatoa hesabu ya maisha uliishi. Kuna wakati utatoa hesabu za ibada zako zile umefanya kwa Bwana. Kuna wakati utatoa hesabu ya utumishi wako. Yesu akasema kila neno tunenalo kuna siku tutatoa hesabu yake. Kama kuna siku tutatoa hesabu, basi kuna mwenye kurekodi hayo maneno, kuna mwenye kuyaratibu maneno unenayo, anaratibu maneno yako. Kuna siku tutatoa hesabu. Ndio maana akasema msiwe na shaka wakati mtakamatwa na kusimamishwa mbele ya makuhani, msianze kutafakari mtaongea nini. Roho wa Baba yenu atawapatia cha kuongea, maana anafahamu kile wataongea hata kuweko already ameshaondoka, lakini Roho atawapatia kwa sababu watakapofika pale yuko watatoa hesabu ya majibu walitoa kotini, walijibu jaji namna gani, walijibu advocate namna gani, walimuuliza swali. Akasema nyinyi kazi yenu fikeni, kazi yenu kusimama, lakini mwenye kuongea si Roho Mtakatifu ataongea kwa niaba yenu. Ombi langu na tamanio langu kwako, Mungu wa majeshi aliye mbinguni akusaidie mtu wa Mungu. Maisha unaisha siwe ya hasara. Mtu wa Mungu, nataka kusema tunaweza toa michango, tunaweza toa fungu la kumi, tunaweza ombea wagonjwa, lakini itakuwa ni hasara wakati utakosa uzima wa milele. Ni hasara, ni hasara, hasara. Heri ungelikula pesa yako kwa sababu hauna faida na kile unatolea, lakini uitoe pesa yako. Yesu akasema nenda kuandalia makao, ile pesa kutengeneze makao, ya kwamba akasema pale nitakuweko na watumishi wangu watakuweko hapo. Yesu alisema mwenyewe kwenye Bible kuna vitu mitume waliongea. Kuna mahali Paulo anasema si Yesu anaongea, ni mimi kama Paulo kwa neema niliyopewa, anaongea kama Paul kwa neema aliyopewa. Na kuna maneno malaika waliongea kwenye Bible, na kuna maneno Roho Mtakatifu aliongea, na kuna maneno Mungu mwenyewe aliongea kutoka mbinguni. Mbingu ipo. Itakuwa ni hasara, hasara mno, hasara. Mtu wa Mungu, picha ya Waisraeli wakitoka nchi ya Misri wakienda Kanaani ni picha ya Mkristo wa leo kwenda mbinguni. Kanaani walioenda haikuwa mbinguni, ni duniani. Mahali pa 11 days walitembea 40 days. Mahali pa siku 11 walitembea miaka 40. Mwaka wa 40 mwezi wa 11 ndio Mungu anamwambia Musa, vyatosha mlivyokaa mlimani, geukeni. Mungu aliwazungusha jangwani mpaka kile kizazi cha wale watu walitoka Misri wenyewe wakafa wakaisha, akabaki Joshua na Caleb. Wale waliotumwa watu 24 waliotumwa kwenda kupeleleza nchi ya ahadi, watu wawili peke yake, Joshua na Caleb, ndio walikuja na ripoti tofauti ya kwamba jamani, angalieni kama tuko na haya matunda, tusiogope, tupandie mji, bila shaka tutatamalaki, bila shaka tutaumiliki. Lakini zaidi ya wao watu, zaidi ya Caleb na Joshua, watu walisema jamani, wana wa Anaki wako pale, majitu makubwa, hatuwezi kuingia, wana nguvu kutuliko, ni majitu marefu. Na wana wa Anaki ni mbegu ya malaika, wale walitumwa na Mungu kipindi kile wakazana mwanadamu, ni mbegu ya malaika na mwanadamu. Walizaa giant, kama vile uchukue mbegu ya buffalo na ng'ombe, uchukue mbegu ya buffalo upandikize kwa ng'ombe, mtoto atakayezaliwa si ng'ombe na si buffalo, atatoka kivyake.
Mbingu iko, chema ni mbingu iko, mbingu iko. Mtu wa Mungu, mbingu iko. Narudia tena. Labda unaweza ona nachongea si cha maana. One day, one time utakuja kumbuka ya kwamba siku moja ulikuwa kwa ibada, nabii alisema mbingu iko. Mtu wa Mungu, mbingu iko, mbingu iko. Mungu anayekupatia pumzi ya uhai, Mungu anayekupatia magari, Mungu anayekusomeshea watoto, Mungu anayefanya umejenga, Mungu anayemwamini kwa vitu vikubwa ndiye amesema anakusubiri mbinguni akae na wewe milele. Ndiye aliyesema ya kwamba Yesu akasema, nyumbani kwa baba yangu kuna makao mengi, naenda kuwatengenezea. Ina maana yale hajatengeneza, wale waliomwamini hawataingia. Makao ni mengi, lakini Yesu amesema anaenda kutengeneza. Ina maana aliyookoka hataingia kwa makao ambayo Jesus hakutengeneza, ataingia kwa makao ambayo yametengenezwa kwa shughuli hiyo. Mtu wa Mungu, mbingu iko. Wakati unatembea mbingu iko. Picha wa Israeli kutoka Misri wakienda Kanaani ni picha ya mimi na wewe tuliokoka kuelekea mbingu. Watu walihitaji kumsikiliza Mungu, walihitaji kusikia, walihitaji kutii, walihitaji kufuata maagizo. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28, nisome ile mstari wa kwanza, Kumbukumbu la Torati 28. Okay, asante. Hiyo wacha nisome. Yohana 14:3 inasema, basi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena na kuwakaribisha kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Huyu ni Yesu anasema, nikienda na kuandalia makao. Wapendwa, mbingu ipo. Labda makao hayo ni kwa michango unaotoa, sadaka unazotoa zinachangia Kristo kuandaa makao, lakini itakuwa ni hasara wakati unatoa pesa yako, wakati unatoa fungu la kumi, wakati unatoa sadaka, unaishi maisha ambayo yatafanya Mungu awe na huzuni na maisha yako. Ni hasara, ni hasara. Narudia, ni hasara. Wakati unatoa sadaka, unatoa fungu la kumi, lakini maisha unaishi, mtu wa Mungu, ni maisha ambayo Mungu anahuzunika. Biblia inasema Roho Mtakatifu hututamani kiwango cha kulia. Holy Spirit anakutamani mpaka anatamani kulia. Roho Mtakatifu hututamani kiwango cha kulia, hututamani akiugua. Roho Mtakatifu, yani imagine, Roho Mtakatifu hatamani malaika, anakutamani wewe. Anakutamani wewe. Hatamani malaika, anatamani yoyote. Hatamani pastor ama apostoli, anatamani yoyote aliyeokoka. Unatamaniwa ili mradi umeokoka, maana mbingu si ya watumishi, mbingu ni ya watakatifu wote. Uwe ni bishop, uwe ni apostoli, uwe ni prophet, kama hujaishi maisha ya utaua, mbingu haipo. Mbingu haipo. Waimbaji, mbingu iko. Itakuwa hasara wakati unaimba kwa madhabahu ikose mbingu. Hasara, hasara, hasara watumishi wote mlio kanisani. Hasara keyboardist, hasara media team, hasara technician, hasara viongozi. Wakati mtu anamtumikia Mungu alafu akose mbingu, ni hasara, hasara kubwa, hasara. Ni sawa na mtu umenunua sukari, umelipa pesa, wakafunga mchanga, ukiwa umeenda kutafuta mfuko mahali unanunua sukari, kwa bahati mbaya mifuko zimeisha. Umeondoka umeenda kuchukua mfuko, ndani ya bahasha ya kaki ama ya brown, ametia ndani mchanga na amefunika. Alafu unabeba mchanga kwamba ni sukari. Una wageni wanakuja. Ghafla binivu umeingia pa, wageni wanaingia, chai inatakana mezani na umefungiwa mchanga na umetoa pesa yako hawajakukopesha, umenunua. Ni uchungu wa aina gani utasikia? Tuambiane ukweli. Utasikia uchungu wa aina gani? Utatamani hata kumshika huyo mtu amekukosea, amekufanya uaibike mbele ya wageni, amekuaibisha. Mtu wa Mungu, usimwaibisha Yesu. Oh, shalala.
Usimwaibishe Yesu Kristo mwana wa Mungu. Usimwaibishe. Maandiko anasema kitabu cha Timotheo, katika nyumba kubwa kuna vyombo vingi, kuna vya dhahabu, kuna vya miti, kuna vya fedha, lakini akasema hata vya udongo viko. Chombo ambacho kimejitakasa na kujitenga na hao hao, ina maana kuna hao, sio hivyo hao hao, ina maana watu hao, si ni watu hao, kitafaa kwa kazi njema. Chombo ambacho kimejitakasa kitafaa kwa kazi njema. Chombo haijalishi ni cha mti ama ni cha udongo, ili mradi kimejitakasa. Mtu wa Mungu, mbingu iko. Yesu atarudi mara ya pili, na Yesu atakuja kuchukua watu ambao walitendewa miujiza, atakuja kuchukua watakatifu, kwa sababu miujiza ni bonus kwa watoto wa Mungu. Miujiza ni nyongeza, miujiza ni vitu vya kawaida, miujiza ni ya wana wa Mungu. Wale ambao wamekataa hawatamwaibisha Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Lazima kanisa lijue Yesu yuko, mbingu iko. Timotheo wa pili 21 inasema basi ikiwa, okay, turudi nyuma please. Tuanzie pale juu. Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na vya fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina heshima. 21. Basi ikiwa mtu amejitakasa na kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema, kwa kila kazi iliyo njema. Mbingu iko. Kwenye nyumba kubwa kuna vitu, yaani ina maana kanisani tunakutana mwenye pesa asiye na pesa, tunakutana maskini na tajiri, tunakutana wafupi na warefu, tunakutana wembamba na wanono. Hebu kuja hapa chairman kwa haraka. Njoo pale. Okay. Watu wa njoo dadi. Oh, ekuja. Pitia baba, pitia. Kuja baba Shage. Quickly. Pitia. Hawa tunatoshana na wao. Tunatoshana. Tunatoshana. Kuja hapa Dominic. Anatoshana. Anatoshana. Huyu ni mwembamba, ni mfupi. Huyu ni mwembamba, ni mrefu. Huyu ni mwembamba, ni mfupi. Huyu ni mwembamba, mrefu. Huyu ni mnono, mfupi. Kuja. Quickly. Kuja. Sorry. Na kuabudu Mesaya. Yesu, nisifanye kazi ya hasara ninapokutumikia. Oh, Adonai. Sio pande ile. Songa pande hii. Pa mwisho. Huyu wanatoshana urefu. Si wanatoshana? Kifua kinatoshana. Una watoto wangapi?
Wawili.
Una watoto wangapi?
Watatu.
Una watoto wangapi?
Wawili.
Una watoto wangapi?
Wanne.
Una watoto wangapi?
Watano.
Huyu ana wanne ni mrefu, huyu ana watano ni mrefu. Huyu mfupi na mwembamba ana watano ni mfupi.
Hivyo ndivyo tulivyo mbele za Mungu wa majeshi. Ndani ya kanisa hatuwezi toshana, hatuwezi fanana, lakini kila mmoja wetu anahitaji kujua uthamani wake na Mungu. Unahitaji ushirika wako binafsi na Mungu. Ushirika wako binafsi na Mungu ndio unakufanya unakuwa na ile bidii ya kwenda kanisani, bidii ya kumwabudu Mungu, kwa sababu hata kama hujatangaziwa maombi, sometime unaingia kama maombi peke yako. Kuna wakati unaingia maombi hujaambiwa omba. Uwe binafsi, huyu baba ni baba kwa watoto wake, huyu ni baba kwa watoto wake, huyu ni baba kwa watoto wake, huyu ni baba kwa watoto wake. Sema amina. Sema amina. Wapendwa, mbingu iko. Mbingu iko, mtu wa Mungu. Mbingu iko. Ndio unaona wakati Kora alinua vita kupigana na Musa, Mungu alimwambia Musa, hakuna shida, mwambie Kora kesho asubuhi nitakuja kuwatembelea. Kesho nataka nionyeshe ni nani ambaye naongeaga na yeye. Kesho nakuja kuwabariki. Ambia Kora apange watu wake nyuma yake, na wewe watu wako wasimame nyuma yako. Maana Mungu alijua ushirika wake na Musa na ushirika wa Kora na Shetani. Sema amina. Mbingu iko, mtu anakuambia safari ya kutoka Kanani kwenda Misri, kutoka Misri kwenda Kanani, kutoka Misri kwenda Kanani, ndio safari kutoka duniani kwenda mbinguni. Changamoto hazitakosekana, maana changamoto haziji kutumaliza, zinakuja kutuimarisha. Changamoto haziji kukumaliza, zinakuja kumpatia Mungu kazi. Changamoto iko pale kukumaliza, changamoto iko pale kukupatia misuli. Kuna maombi ukiomba ukiwa kwa matatizo ni tofauti wakati uko na raha. Kuna kilio kile wakati umeumizwa ni tofauti na vile unacheka wakati umefurahi. Wapendwa, mbingu iko. Wanaume, mbingu iko. Nataka kusema license yako ya gari, passport yako sio warranty ya ufalme wa mbinguni, sio warranty ya uzima wa milele. Wala kipawa tulicho nacho, huduma tumepewa, si warranty. Warranty ni utakatifu. Warranty ni utakatifu, huo ndio utakupatia uzima. Huduma ulionea mtu wa Mungu, Mungu amekuita, umekuokoa, amekupatia kazi, lakini kumbuka ya kwamba kila ametaka zaidi umwabudu katika roho na kweli. Ndio unaona hakuna mtu anaokoka akiwa pasta, anaokoka akiwa mwenye dhambi, anasamehewa, anafanywa pasta. Mbingu iko. Kanisa, mbingu iko. Kwa nyumba kubwa vyombo viko vya tofauti. Chombo ambacho kimejitakasa. Wapendwa, Mungu si hakimu wa duniani. Hana mtu anaweza muhonga ili usiishi wewe. Hana mtu anaweza mpatia hongo. Hana mtu atamletea kitu.
Amina.
Hana mtu atamletea kitu fulani ili wewe akukatizie maisha. Hakuna. Hakuna. Kila ameahidi kwa maisha yako chaweza onekana kuchelewa, lakini Bwana lazima atafanya tu. Lazima atatenda. Lazima atatenda. Chaweza onekana kuchelewa. Wakati mwingine Mungu anaweza akachelewesha vitu ili akuonyeshe ni nani anayekuchekea kwa mdomo. Roho yake ni sumu, roho yake ni nyoka, maneno yake ni mishale. Mungu anaruhusu upitie changamoto ili nyongo ichemke ndani mwao. Waongee vile hufanyi kazi, waongee vile hauna pesa, waongee vile unawaombaomba, waongee vile wamekusaidia sana, waongee vile hauna nguo, waongee vile umesoma lakini unafanana na wao hawajasoma wanakushinda. Amewapatia nafasi, na wakati wa kujibiwa maombi yako pia watapewa nafasi ya kukuangalia jinsi vile unanawiri, jinsi Bwana anavyokuinua, jinsi Bwana anatenda kwenye maisha yako, jinsi Bwana anavyokubariki. Sema haleluya. Mtu wa Mungu, mbingu iko.
Wakati mwingine ukigundua ya kwamba hawa hawanitakii mema, usiharibu uhusiano wako na Mungu. Wakati mwingine ukigundua hawa ndio wanaonimaliza, usiwachukie, wapende. Maandiko yanasema wapende adui wako, sababu unawapalia jiko la makaa kichwani pao, unaweka jiko la makaa, wakiwa na njaa walishe, wakiwa na kiu wanyweshe. Mbingu iko, mbingu iko, mbingu iko, mbingu iko. Mama, ishi ukijua mbingu iko. Elewa, madharau unafanyia mume wako, mbingu iko. Mwanaume, madharau unafanyia mke wako, mbingu iko. Kuna mahali utafika, hiyo madharau utailipia, utailipia. Na ashukuriwe Mungu wa majeshi ya kwamba malipo mengine huanzia hapa hapa duniani, hayataanzia mbinguni. Kuna yale Mungu atataka adui wako alipo akiwa hapo hapo ukiona, na kuna yale atalipo akifika kule mbinguni. Nasema mtu wa Mungu, mbingu iko. Ishi maisha matakatifu mbele za Bwana. Kanisa, muogope Mungu, wacha kuogopa pasta. Heshimu mtumishi wa Mungu. Waisraeli walipomuona Musa walitoroka. Ina maana kwamba walimuogopa, lakini baada ya kukaa na Musa walizoea neema, hata mpaka wanaokota mawe wanamwambia, tulikwambia tuache tukae Misri, mbona umetuleta hapa kuja kuteseka? Tunataka nyama, tunataka nyama, tunataka nyama. Misri kulikuwa na vitunguu saumu, Misri kulikuwa na nyama, mbona tumekuja jangwani? Tunataka nyama, tunataka nyama. Lakini ushirika wa Mungu na Musa, ushirika wa Musa na Mungu, Mungu alinyesha nyama, akanyesha nyama Bwana, watu wakala, wale wenye tamaa wakafa, wale hawakukuwa na tamaa wakaishi. Inakuonyesha Mungu yupo. Kanisa, mbingu ipo. Na sasa kusema ya kwamba Mungu alikupenda na kiwango chako cha masomo jinsi ulivyo. Amekupenda na umaskini wako, sababu utajiri wa kweli na heshima ya kweli ni Mungu anapeana. Wacha kusaliti mke wako kwenye ndoa, wacha kusaliti mume wako kwenye ndoa. Kuna siku utatoa hesabu. Mbingu iko. Yawezekana bwana wako hajui, yawezekana asomi message kwa simu yako, yawezekana mke wako hajui, yawezekana mume wako hajui. One day, one time, hizo message zitasomwa. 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 Juzi hapa si mbali, Pastor Agnes ni shahidi, mzee mmoja mtoto wake wa kiume ameshika simu hivi, na huyu mtu ni mtu ameokoka na ni mhubiri. Mtoto anapata message za mapenzi, message za mapenzi ametumia wanawake wakamjibu. Mtoto wa shule ako form 3. Mtoto wa form 3. Baba amenunua simu, anapea mtoto wake ile simu. Na kwa sababu mtoto labda Mungu alimuandaa mapema ili iwe fundisho leo. Mtoto kwenye kupitia pitia message zilizo ndani anakuta message za mapenzi zile baba yake ametumia wanawake, wanawake wakamtumia. Wapendwa, mbingu iko. Watumishi wa Bwana, mbingu iko. Yesu anarudi mara ya pili. Yesu anakuja kulichukua kanisa. Mtu wa Mungu, kazi haiwezi fanya uuze mwili wako, wala biashara haiwezi fanya uuze mwili wako upate wateja. Mtu wa Mungu, pesa haiwezi fanya ufanye magendo. Unauza bangi umeokoka, unauza pombe umeokoka. Pastor anaombea bar, anadedicate bar. Na Bible inasema kitabu cha Methali 23 ya kwamba 23 mstari wa 20, 21 mpaka 22, ulevi na ulafi unaleta umaskini. Wapendwa, mbingu iko. Mbingu iko. Mbingu iko. Yesu yuaja. Yesu yuaja. Yesu yuaja. Yesu yuaja. Kama unaamini hewa ulionayo ni Mungu anakupatia, nataka uamini hata matatizo unaona kuwa ni makubwa, Mungu ni mkubwa kuliko matatizo yako. Mungu ana nguvu kuliko chochote kinachokutesa.
Wapendwa, mbingu iko. Yaani itakuwaje mtu wa Mungu umeokoka, msichana, mwanamke umeokoka, uende kuvulia mwanamume mwingine manguo na uko na Bwana? Msichana umeokoka, uende kuvulia mwanaume manguo kwa sababu atakununulia simu, uende kusaliti wokovu. Itakuwaje mwanamume umeokoka utumie pesa yako kuharibu watoto wa watu, utumie pesa yako kuharibu ndoa ya mwingine? Unajua, nikiongea hapa kanisani nataka kufahamu ya kwamba kuna watu wengi nahubiria mtandaoni, kuna watu wengi wananiwatch. Nataka upanue mawazo yako, kuna watu wengi wananiwatch kwa mtandao. Yaani itakuwaje umeokoka uende ulipe guest? Umeokoka kijana, uite msichana ingie, atoe blouse, atoe sindiria, atoe skirt, atoe baika, umwambie baby panda. Anapanda matatu ama anapanda bodaboda. Alafu kesho uko kanisani, ni wewe, ni wewe Bwana. Ati alinishika kwa nguvu akani. Mbona ukupiga nduru kama alikushika kwa nguvu? Mbona ukupiga nduru? Mbona ukupiga nduru? Basi ungesaidika. Kwa nini ulinyamaza kama ulishikwa kwa nguvu? Nataka kusema ya kwamba mtu wa Mungu, mwanadamu anaweza akatumia tembe za kutoa mimba, anaweza akaweka koili kuzuia watoto wasiingie kwa sababu hajaolewa. Watanichukua, sijaolewa. Kama ningelikuwa nimeolewa sawa, mtu akiolewa anaweza fanya chochote kile, lakini hajaolewa, watanichukuliaje na sijaolewa? Nimepata mimba na wanajua nimeokoka. Hapana, lazima nitameza mara moja. Kuna hilo anataka mara moja, hapana, nataka koili. Nataka kusema ya kwamba mbingu iko. Pesa yako kula pesa. Wacha kuweka koili na hujaolewa. Wacha kutumia family na hujaolewa. Ishi maisha matakatifu. Mbingu iko. Mbingu iko. Mungu anaweza kukupatia ndoa. Mwamini Mungu anaweza kupatia ndoa. Huyu mwamini Mungu anaweza kupa ndoa. Mungu aliyepeana wale ndoa atakupatia ndoa. Atakupatia ndoa. Wapendwa, mbingu iko. Mimi ninaongea nikiwa najua ya kwamba naiwakilisha mbingu. One time, one day, one time, one day, one time utasimama kwa hukumu. Wale wote tunaocheat, wanaita kuchiti. Wale wote wanaochiti na uko na ndoa, unasaliti mke wako, unasaliti mme wako, unasaliti mchumba wako. Yaani una mchumba, una wengine kadhaa watatu. Mtu wa Mungu, mbingu iko. Heri ingelikuja okoka ni sawa, maana kwenye ule ufalme mwingine inakubalika. Kwa shetani hata ukiamua kutembea sie kenye, no problem. Hiyo ni style, sie kenye, unaenda sie kenye, hakuna shida. Lakini kwa Mungu tunayemtumikia, wapendwa, itakuwa hasara. Yaani itakuwa hasara. Ile michango unatoa, mafungu ya kumi unatoa, zile sadaka unatoa, ile mifungo umefunga, inafika siku ya mwisho unaambiwa ondoka sikujui. Yesu akasema wengi watasema nilitoa pepo kwa jina lako, niliombea watu kwa jina lako, niliimba kwa jina lako, nilikuwa kiongozi kwa jina, nilikuwa apostoli kwa jina lako, nilikuwa pastor kwa jina lako. Lakini atawaambia ondoka, siwajui. Mtu wa Mungu, mbingu iko. Jitahidi kuishi maisha matakatifu. Jitahidi kuishi maisha kama mzazi wako aliyekuzaa kwa damu na nyama anaweza akashindwa na wewe akarusha mikono, lakini Mungu hajawahi shindwa na mwanadamu. Anakuacha mpaka dakika ya mwisho. Yaani utafanya dhambi kwa kupenda kwako mpaka siku unakufa unafanya dhambi. Hivyo ndio maana sikia Biblia inasema kwamba hukumu ya Mungu ni ya haki, kwa sababu Mungu anakupatia chansi zote za kubadilika. Chansi zote. Watu wa Mungu, tusiende kanisani kuchemsha viti. Tusiende kanisani kujiburudisha. Tusiende kanisani kwa sababu Jumapili hatuna mahali pa kuenda. Tunaenda kwa sababu tumeenda kupiga raba stamp ya kwamba Bwana mimi nakuja. Tunaenda kupiga raba stamp, Bwana mimi ni mali yako. Tunaenda kumwabudu aliyetuumba. Tunaenda kumwabudu Mungu. Ni mtakatifu. Mungu ni mtakatifu kanisa. Yesu ni mtakatifu. Yesu ni mtakatifu. Yesu, kama unajua Mungu yuko, amini mbingu yuko. One day Utasimama hukumuni dota, utasimama mama yangu. Pastor Agnes hatakuwa hapo, Apostle Murwa hatakuwa hapo, Pastor Kipto hatakuwa hapo, Pastor Jones hatakuwa hapo, Chairman hatakuwa. Utakuwa peke yako, mtoto wako hatakuwa hapo, utasimama peke yako. Ndio unaona watu wanakufa, anarudi kama pepo kuja kusumbua watu. Mtu alikufa anahangaisha watu na ndoto, maana maisha aliyaishia hayakuwa ya sawa. Anateseka, analia, mtu anahangaika. Wapendwa, mbingu iko. Nuhu angelikuwa hapo, Nuhu angeniunga mkono. Lutu angelikuwa hapo, Lutu angeniunga mkono. Lutu alihubiri. Watu wa Sodoma walikuwa na ushoga na umalaya, na ndio maana wakati Mungu ametumana malaika kwa Lutu wamtoe, Lutu amekaribisha malaika wawili. Wale wanaume wanakuja wanasema tunataka hawa wanaume, kwa sababu ilikuwa ni roho ya ushoga, wanataka walale na wao. Lutu akawaambia, jamani, niko na wasichana mabikira, si niwapatie watoto wangu mwende nao muwafanyie kile mnataka, mabikira achaneni na. Ambia hapana, tunataka hawa. Bible inasema wakanyosha mkono wakamtoa Lutu katikati ya watu, wakafunga mlango bila wale kujua Lutu ametoka. Namba 2, wakawapiga na upofu. Wakatafuta mlango wa Lutu wakakosa. Lutu alihubiri, watu wanakula na kunywa, watu biashara ziko sawa, pesa inaingia. Mtu wa Mungu, pesa isikutoe kwenye uwepo wa Mungu. Pesa haiwezi leta glory ya Mungu kwa maisha yako, lakini glory ya Mungu inaweza leta chochote unataka. Uwepo wa Mungu unaweza kupatia chochote, lakini sio pesa. Uwepo wa Mungu unaweza kupatia kila aina ya baraka unataka, lakini pesa haiwezi leta uwepo wa Mungu. Ndio maana tukiingia kanisani, mtu anaomba, anaongoza maombi, akimaliza maombi waimbaji wanaingia. Nini tunafanya? Tunambembeleza Mungu, tunajitakasa, tunamwambia Mungu akuje. Hebu nisome Mwanzo 19, msiketi. Mwanzo 19 kwanza mstari wa kwanza. Lutu aliwaambia, ninao wasichana, ninao mabikira wawili, wachukueni hao. Msomaji wangu, okay.
Mwanzo 19 mstari wa kwanza. Basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona
Poleni, mnahubiri na mimi. Endelea.
Lutu akawaona akaondoka, akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi. Akasema, Bwana zangu, karibuni na wasihi muingie nyumbani kwa mtumwa wenu, mkalale, mkanawe miguu yenu, hata asubuhi muondoke na mapema mkaenende zenu.
Ninao mabikira wawili sasa.
Akawasihi. Mstari wa 3.
Ninao mabikira. Yes.
Eh?
Tazama, ninao mabinti wawili ambao hawajajua mtu mume, na wasii niwaletee kwenu, muwafanyie vivyo vilivyo vyema machoni penu, ila watu hawa msiwatende neno, kwa kuwa wamekuja chini ya dari yangu. Ona kile, soma yako.
Tazama, ninao binti wawili ambao hawajajua mtu mume, na wasihi nitawatolea kwenu, mkawafanyie vilivyo vyema machoni penu.
Yes. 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 Volume ya keyboard. Niongezee volume ya keyboard.
Ila watu hawa msiwatende neno, kwa kuwa wamekuja chini ya dari yangu.
Haijaongeza. Yes. Kidogo, kidogo. Yes. Up. Yeah.
Nitarudia mstari wa 8. Tazama, ninao binti wawili ambao hawajajua mtu mume, na wasihi nitawatolea kwenu, mkawafanyie vilivyo vyema machoni penu.
Yes. Asante. Endelea mstari wa 9.
Wakasema, ondoka hapa. Kisha wakanena, mtu huyo mmoja amekuja kwetu kuketi hali ya ugeni, naye kumbe anataka kuhukumu.
Basi tutakutenda wewe vibaya kuliko hawa.
Aha.
Wakamsoga sana huyo mtu ambaye Lutu wakakaribia wauvunje mlango.
Hebu rudia vizuri mstari wa 9, rudia vizuri tu. Rudia vizuri.
Wakasema, ondoka hapa.
Naam.
Kisha wakanena, mtu huyu mmoja amekuja kwetu kuketi hali ya ugeni, naye kumbe anataka kuhukumu. Basi tutakutenda wewe vibaya kuliko hawa. Wakamsoga sana mtu huyo Lutu, wakamsoga sana mtu huyo mtu,
Aha. Wakamsonga sana huyu mtu, huyo Lutu akawakaribia.
wakakaribia
Aha.
wauvunje mlango.
Asante.
Mstari wa 10. Lakini wale watu wakanyosha mikono yao, wakamwingiza Lutu kwao nyumbani, wakaufunga mlango.
Naam. Yes. Mstari wa 11.
Kisha wakawapiga hao watu walioko mlangoni kwa upofu, wadogo kwa wakubwa, hata wakachoka kwa kuutafuta mlango.
Aha. Hawa ni wanaume mashoga, wameenda kutafuta ushoga kwa nyumba ya mtumishi. Unasikia wanasema Lutu ni mgeni. Kweli Sodoma Lutu ameishi siku ile wachungaji wa Lutu, ama kwa lugha rahisi wafanyakazi wa Lutu walikosa kupatana na wafanyakazi wa Abrahamu. Ibrahimu akamwambia, kwa nini tukosane? Nchi ni kubwa, we chagua, ukienda kushoto nende kulia. Ebu inua macho yako, chagua. Lutu akachagua Sodoma na Gomora, akaenda. Hapo ndipo aliachania na Abrahamu. Kwa hivyo akisema ni mgeni, ni kweli Lutu si wa ile nchi, si wa Sodoma. Lutu ni ukoo wa kina Abrahamu, ni mtoto wa ndugu ya Abrahamu. Lakini wakati mali ilipoongezeka, ndio unaona ya kwamba siku zote ukipata pesa kuna watu wanatokelezeaga, hata kwa familia wanaanza kukuchukia. Ijaanza leo. Walianza kukosana na Ibrahimu, wafanyakazi wa Ibrahimu wapatana na wafanyakazi wa Lutu. Ibrahimu kwa hekima ya Mungu akamwambia, hakuna haja tukosane, chagua mahali unaenda. Kwa hivyo nasikia wanasema kwamba huyu mtu tutamtenda tunavyotaka, maana hapa si kwao. Tutamtenda kile tunataka, watamtendea kile wanataka. Yaani ina maana wanaweza mfanya kuwa shoga. Ina maana hajai kuwa shoga, lakini wako ready kumrep. Tutamtendea. Maana kule juu anawaambia nitawapatia wasichana wangu. Mtu wa Mungu, Biblia usiifunike, iweke wazi vile ilivyo. Unanielewa? Amewaambia nitawapatia wasichana wangu, ni mabikira. Kufikia hapo lazima uelewe kwamba walikuwa wanataka wafanye mapenzi na malaika. Uelewe hivyo. Lakini akaona sasa kama tamaa yenu ni hiyo, si niwapatie wasichana wangu, nipeane sadaka. Nipeane sadaka kuliko mfanye haya mambo ya kijinga. Nitawapatia wasichana wangu, msifanye ujinga kama hiyo. Najaribu kufikiria Lutu anaweza kuwa alitamani kitu kama hicho, msifanye ujinga kama nitawapatia wasichana. Hawa watu wakataka sasa, hawataki wasichana, wanataka wanaume wenzao. Na ndio unaona leo, unaona msichana ameolewa na msichana mwenzake ameridhika. Mwanaume ameolewa na mwanaume mwenzake. Jamani, si wamejaa kwa mitandao lakini? Si wamejaa? Sasa ni vile naona unaniangalia kihuzuni kana kwamba kitu naongea niko pointless, ni kama siko kwa Biblia, ni kama nisoma magazeti. Wakasema wanataka wanaume wazini na wao. Nini watu walikosa? Hawakujua mbingu iko. Nini watu walikosa? Walikosa utakatifu. Wapendwa, mtu akiishi bila matumaini ya mbingu hawezi kuwa na mipaka na dhambi, hawezi kuwa na mipaka na uchafu. Atafanya chochote ambacho anataka. Watu wanaojua mbingu wana mipaka ya kutembea, wana mipaka hata ya kuvaa, wana mipaka. Mama anayejua mbingu iko hawezi vaa, anaonyesha wanaume mapaja na ameolewa. Anaonyesha nani mapaja? Si aonyeshe mume wake. Hata kama utapiga nitahubiri. Na ukipenda kujikaza jikaze, na usipojikaza bado nitahubiri. Hatutaki kuona misuli ya mapaja yako. Hatutaki kuona mnaita stretching, stretch mark max. Hatuna haja na hizo. Tuna haja na mbingu. Tuna haja na nini? Nani alikudanganya kwamba lazima utembee uchi ndio utapendwa? Hii ilikuwa Sodoma.
Mama mzima ameolewa na heshima zake, anatembea matiti yote yako nje, na ameolewa, ako na bwana na watoto. Kuna tofauti, mwanamke anatoa nyonyeshe mtoto, hiyo hainaga formula, hainaga formula. Ndio unaona mwanamke akishikwa na kuzaa, hata kama baba mkwe ako hapo, atazaa, kesi itafanyika baadaye. Uchungu wa kuzaa ukifika, wajuagi baba mkwe yuko, atazaa. Hebu niambie, utatembeaje mama unaenda mbingu? Yesu mwenyewe mavazi yake aliposulubishwa waliyapigia kura. Ina maana watu waliookoka ni watu wa kuvaa smart, wako ever smart. Ambia mtu ever smart, mwambie tena wako ever smart. Utavaaje mapaja yako ukiinama hivi mpaka Nairobi yote inaonekana? Siliti imefika hapa, mali kote imefika. Ati Mungu ana haja na roho. Tunaona watu wa Sodoma na Gomora wanataka wanaume wenzao. Na kanisa la leo mtu wa yani kama ningesema chukua baiskeli, chukua pickup, ungeacha baiskeli uchukua pickup. Ningesema chukua Prado, ungesema amina. Lakini nikisema usituonyeshe mapaja. Wapendwa, mbingu iko. Nataka kusema kama ujiheshimu, tunakuheshimu kwa sababu tunamheshimu aliyekuumba. Tukikuheshimu wewe, ni Mungu aliye ndani yako tunamheshimu. Tunaheshimu kazi ya Mungu wetu alikutengeneza kwa mikono yake. Sema amina. Hata kama hutaki sema amina. Nasema wapendwa, mbingu iko. Hakuna haja uvae mini mapaja misuli yote iko nje. Ulipokuwa mdogo ulikatwa na chuma hapa, kila mtu anaona alama hiyo. Toa zote, tembea bila chochote kwa barabara, tujue uko serious. Ninarudia, toa zote kabisa. Toa kila kitu, tembea kwa bila usiende haraka, pole pole. Tembea si Kenya. Toa zote mpaka na kibeti usibebe, kwa sababu kibeba kibeti kitafunika mattress za upande huu. Toa kibeti, weka chini. Tembea hivyo. Lutu aliwaambia si niwapatie hawa wasichana, wakasema hapana. Lakini atukuzwe Mungu. Wakanyosha mkono malaika, wakamtoa Lutu katikati ya watu, wakamuingiza, wakafunga mlango. Hivyo ndivyo Mungu amefanya. Wewe unashangaa, unaishi mahali watu wengine wameshindwa kuishi, wewe umeishi, umetoboa, kwa sababu kuna malaika amepewa kazi kutembea na wewe. Kuna malaika anayekulinda, kuna malaika anayekutetea. Sema haleluya. Wanaume wanataka repu mwanaume mwenzao, wanataka ushoga. Maandiko yanasema walimsonga, walimkaribia, wanataka kumnyaka. Lakini baadaye wakanyosha mkono, wakamtoa Lutu kwa mikono yao, wakamuingiza kwa nyumba. Na wokovu ndiyo nyumba ile Lutu aliingizwa. Tukiokoka tumo ndani ya wokovu. Vile Lutu aliingiza ndani ya nyumba, ulivyookoka uko kwa nyumba salama, kwa nyumba salama. Hata Nairobi ikiharibika, wewe hautaharibika. Nairobi ikipotea, wewe hautapotea. Sema haleluya. Wapendwa, lazima injili iwekwe mahali pake. Wapendwa, ni siku za mwisho. Yesu yuaja. Yesu yuaja. Yesu yuaja. Hatakuja kuchukua washirika wengi, atakuja kuchukua watakatifu. Zaburi 16 mstari wa 3 inasema hivi, watakatifu walioko duniani ndio walio bora na ndio Mungu anapendezwa nao. Sifa mbili za mwokovu: utakatifu. Nini? Utakatifu. Hebu Zaburi 16 mstari wa 3.
Watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao.
Ukienda dukani unachagua kitu bora unachotaka. Ukienda kwa bucha unanunua nyama bora. Isaac, hiyo shati umebeba umevaa, simama. Simama hizo. Ukinunua ulijua uko na jeans inakaa kama grey, kama black, na ukatafuta shati exactly yenye nini? Grey na ka white. Ukivaa unafanya nini? Unamachisha. Unaona ulichagua kitu bora. Ukitokelezea unasema kuna kijana amepita hapa amemachisha kweli, ako very smart. Huyu amevaa hii kaki iko na ka grey kwa mbali, Top ya grey, kiatu ya black amemachisha. Huyu amevaa suti ya blue, tie ya blue, shati kona ka blue, amemach kitu bora. Huyu mzee wetu kiatu black, sweta black amemachisha. Sema amina. Haya, huyu naye ndio huyo. Haya, songa. Kiatu brown, shati orange, shati pink, reflector orange amemachisha. Sema amina. Sema amina. Kitu bora. Huyu naye hivyo hivyo, koti checked, trouser strips ya blue, checked ya blue, white kwa shati, white kwa koti, kitu bora. Sema amina. Hivyo ndivyo Mungu anafanya. Watakatifu walioko duniani, hao ndio naopendezwa nao. Na hao watakatifu, sikia maneno haya, Mungu ameahidi vitu vitatu kwao. Cha kwanza amesema atapigana na wale wanapigana na wao. Sema amina. Amesema kwa neno lake atapigana na wale wanapigana na wewe. Niko hapa kukuambia, unapoishi maisha matakatifu, Mungu atapigana na chochote kinapigana na wewe. Mungu atateta na wale wanateta nawe. Sema haleluya. Amesema atapigana na wale wanapigana nao. Jambo la pili, Mungu ameahidi kwa watu ambao ni watasikia kwa makini. Amesema hivi, nitakuwa adui wa maadui zako. Sema adui wa maadui zako. Wale ambao ni adui zako watakuwa adui wa Mungu. Mimi naomba waruhusu maadui waongezeke ili Mungu apate kazi ya kuteta na wao, ya kuteta na wao. Sema haleluya. Amesema kwenye kitabu cha Kutoka na pia Kumbukumbu la Torati ya kwamba atapigana na wale wanapigana na wewe. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Hebu mguse mtu mwambie mbingu iko. Atateta na wanaoteta na wewe. Atapigana na wanaopigana na wewe. Sema amina. Jambo la tatu, Mungu amesema hivi, nitamtuma malaika wangu akutangulia kuongoze. Kutoka 23 ule mstari wake wa 20. Kutoka 23 mstari wa 20.
Kutoka 23 mstari wa 20.
Yes.
Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka.
Tuwapigie makofi. Tuwapigie makofi. Kete baba.
Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea.
Mungu ameahidi anatumana malaika. Israeli wana mahali wanaenda. Wapi? Kanani. Sema Kanani. Na Kanani si mbinguni, ni duniani. Mungu amesema ili wafike wanahitaji security.
Amina.
Wanahitaji escort. Maana anafahamu barabarani kuna maadui, barabarani kuna vita, njiani kuna vita. Wanahitaji ulinzi. Wakati unaenda kazini unahitaji ulinzi. Mtoto wako akienda shuleni chairman, ukienda jua kali unahitaji ulinzi. Maana si kila mtu anafurahia kuona magari yanaingia kwa workshop yako. Si kila mtu kuona mtoto wako anasoma. Si kila mtu anafurahia kuona uko na mke umeoa. Ona vile mke amekung'arisha. Mpigieni makofi. Ona vile mke amefanya kazi. Pigieni chairman makofi. Pigia huyo mama makofi. Sema mbingu iko.
Mbingu iko.
Yaani kama leo chairman amefunga tai na suti, siku nyingine atakuja na Range Rover hapa. Na leo nimetangaza kwamba suti zijae kuanzia kwa mlango mpaka bedroom. Kuanzia sitting room ni hanga tu za suti mpaka wardrobe ijae kila mahali, mpaka jikoni kuna suti. Sema amina. Ninamtuma malaika. Anatumwa kwa sababu gani? Kuna mahali unaenda. Ambia mtu kuna mahali ninaenda. Mtu akiwa anajua pale anaenda, huwa anajipanga. Kama anahitaji nauli anatafuta. Kama anahitaji pengine pesa ya ziada matumizi anatafuta. Kama atakaa siku mbili tatu anatengeneza nguo zile tamsaidia pale. Sema amina. Natangaza kama mtumishi wa Bwana katika damu ya mwana kondoo ya kwamba lazima utafika. Lazima utafika. Lazima utafika.
Si kwa uwezo wako. Malaika atenda na wewe, malaika atembee na wewe, watembee na kwa biashara, watembee kwa ndoa yako, watembee kwa watoto wako, watembee kwa kazi yako. Sema power. Nasema utafika. Mguse mtu mwambie utafika. Mwambie utafika. Mwambie utafika. Utafika kule unaenda. Hajalishi kwenye barabara yako kuna wachawi na waganga, kuna roho za madawa, kuna wasiokupenda, wanaokutakia mabaya, kuna wanaokuonea wivu. Nimetuma nikwambie, ukijua mbingu iko, lazima utafika tu. Lazima utafika tu. Kazi ya kuondoa hao, hiyo ni kazi ya malaika. Hiyo ni kazi ya malaika. Hiyo ni kazi ya malaika. Mbingu iko. Jones, sisi ukijua Pastor mbingu iko. Pastor Jones, mbingu iko, my brother. One day, one time utamwona Jesus face to face, eyes to eyes. Mbingu iko. Yaani Jones, kama unaamini ka kitambi, ako kako salama. Hebu simama straight. Wacha kuficha ka kitambi. Kuja hapa. Kuja. Mbingu iko Jones. Bwana simama wima. Yaani mimi nafika wapi? Hata kwa shingo sifiki, kwa bega. Mbingu iko. Lakini neema zinafanana. Kifua kinafanana. Usitafute John Cena mwingine, niko naye hapa. Kaketi baba, ubarikiwe mtumishi. Mbingu iko. Sema amina. Mbingu iko kanisa. Mungu akasema namtuma malaika akutangulie mbele. Anakutangulia kwa sababu anajua watu nenda mbele yao. Aliwaambia wana wa Israeli, wale watu mnaenda kwao wana nguvu kuwaliko. Kama wana nguvu kuwaliko, unahitaji nguvu kuwaliko wale maadui. Na hauwezi. Alafu imagine 40 good years mtu hakuinua kiatu. Kiatu alitoka nacho Misri, nguo alitoka nayo Misri. Kitambi kikiongezeka, nguo inaongezeka. Akirefuka, nguo inarefuka. Mguu ukisonga, kiatu kinasonga. Socks pia inasonga hivyo hivyo, ile nguo yote unavaaga inasonga hivyo hivyo. Mbona niangalie hivyo lakini inasonga, sema inasonga. Miaka 40 hakuna mtu alinua nguo. Wapendwa, mbingu iko. Nataka kusema hili inamaanisha nini? Mungu aliyekupatia riziki ya jana atakupatia ya leo. Mungu aliyekulisha jana atakulisha kesho pia. Natangaza Bwana atakulisha. Ninaomba mchana wa leo ya kwamba malaika wa Bwana aondoe Wahiti mbele yako, Waperizi mbele yako, Wayebusi mbele yako, Wakanani mbele yako, watakupisha, utapita. Sema nitapita. Sema nitapita. Hebu angalia. Asante. Zaburi 29:11. Bwana atawapa watu wake nguvu. Bwana atawabariki watu wake kwa amani. Sema amani.
Amani.
Mungu atatupatia nguvu. Mungu atatubariki kwa amani. Baraka zako zisiwe na machozi.
Kwa jina la Yesu.
Kazi yako isiwe na machozi. Elimu yako isiwe ya machozi. Ndoa yako isiwe ya machozi. Natangaza Bwana kupatia amani. Pesa yako itakufurahisha. Pesa yako ilete maendeleo. Pesa yako isomeshe watoto. Pesa yako isaidie maskini. Pesa yako isaidie wajane. Pesa yako isaidie wanyonge. Pesa yako isaidie wakongwe. Sema power. Mungu atawapatia watu wake nguvu. Nguvu ya kufanya nini? Ya kushinda maadui. Nguvu ya kufanya nini? Ya kujenga maisha yako, ya kukufanya uishi maisha ya ushindi. Nguvu ya kupambana na challenge, kupambana na vikwazo, kupambana na vizuizi, kupambana na chochote ambacho kinakataa usifaulu. Nipo hapa kukuambia lazima tutafanikiwa, lazima tutabarikiwa, lazima tutasonga mbele. Sema power. Hebu sikiza anapomaliza. Hebu sikiza anapomaliza. Sikiza anapomaliza. Sikiza kwa makini sana.
Mungu alipowaambia atawapatia malaika ambaye atawalinda tena atawaongoza. Yaani kuna kulindwa na kuna kuongozwa. Sema amina. Bodyguard wa governor wa president huwa anamlinda, lakini hawezi kumuongoza. Anaongozwa na governor, anaongozwa na president. Maana mahali rais ataingia ndio mahali ataingia. Lakini malaika anakulinda tena anakuongoza kwenye kusudi la Mungu. Maana Mungu aliwaambia hivi, huyo malaika amebeba jina langu liko ndani yake, na akawaambia jihadharini, msimtie kisirani, atawaua. Alisema hivyo, jina la Mungu liko ndani ya huyu malaika, wasimtie kisirani kwa sababu atawaua. Ina maana malaika hanaga msamaha, anapata msamaha ndani yake akipeambiwa vile utakavyomtii ndio msamaha unakuja. Hebu sikiza. Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipo kutengenezea. 21. Jitunze mbele yake. Jitunze mbele yake, uisikize sauti yake, wala usimtie kasirani, usimtie kisirani, maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Amebeba jina la Mungu, na ukikosea hata kusamehe, kwa sababu anajua makosa umefanya ni makusudi, kwa sababu umefundishwa. Umefundishwa tayari. Mungu anawaambia wajihadhari, wasifanye makosa, ataua. Ataua. Lakini akaambia jihadharini, kwa sababu kuna mahali wanaenda. Na wewe kuna mahali unataka kufike kibiashara, kuna mahali unataka kufike kwenye huduma, kuna mahali unataka kufike kwenye ndoa, kuna mahali unataka kufike kiuchumi. Lazima ulinde njia yako. Lazima ulinde tabia yako. Sema amina. Lazima ulinde. Wapendwa, ni huzuni mkubwa sana. Huzuni mkubwa. Ulifunga 40 days, siku ya mwisho unaambiwa ondoka, siku hii. Huzuni mkubwa. Ulifunga 21 days, ukafunga 7 days. Huzuni. Ulisimama na microphone kwa madhabahu, ulisimama ukaimba, ulisimama ukahubiri, ulisimama ukaombea watu, ulisimama ukafundisha neno, ulisimama ukapea watu mwongozo vile watafanya wabarikiwe, lakini siku ya mwisho unaambiwa ondoka. Huzuni mkubwa. Yesu akasema itakuwa ni kilio na kusaga meno. Kutakuwa kilio na kusaga meno. Akasema hakuna tabu itakuwa kama tabu hiyo. Ni kilio na kusaga meno. Huzuni mkubwa. Huzuni kanisa la Bwana, huzuni mkubwa. Huzuni. Watu walikuheshimu kama ndugu uliokoka, walikuheshimu kama mama uliokoka, walikuheshimu kama kijana uliokoka, walikuheshimu kama dada uliokoka, walikuheshimu kama mtumishi wa Bwana, lakini kumbe ni tofauti. Yesu akasema Mathayo mlango wa 7, Mathayo mlango wa 7 mstari 23. Mathayo 7:23. Hebu nisome.
Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Asante. Atawaambia. Yaani na maana si sahi wataambiwa. Kwa hiyo hata wale mnaofanya vituko kwenye mtandao, kwa TikTok, usifanye na uoga. Fanya vizuri, maana kuna malipo. Usifanye na uoga. Hapana, ukiamua kujirembua ili upate followers wengi, we jirembue tu kama unakata roho. Fanya kama ni kama unakufa ama una apply kifo. Fanya bila uoga. Yaani fanya vituko vyote, lakini ujue hakuna mwanamtandao atakuhukumu. Yesu anakungojea. Yesu anakusubiri. Hakuna pastor, Yesu anakungojea. Mwenyewe amesema fanya. Jumapili kanta bila keria, sofa set bila vitambara katika jina la Yesu. Kanta bila keria, pick up and exhaust, pick up Gasket imekatika, engine ina leak, silence imetoboka, gari inakunywa mafuta, ripa pa tu tu, tupa ya Fanta, Sprite, Coca-Cola. Mtumishi wa Bwana wameimba wakasema kila kitu ni maombi. Sema maombi. Ukitaka chochote fanya nini? Sasa hata kanta bila keria, kanta bila keria, kanta bila keria. Wapendwa, nataka kusema ya kwamba please, mbingu iko. Mbingu nini? Mtu anaomba, Baba, radiator imetoboka, inaliki maji, tukiwa tumeweka omo inatoa. No, kwa maombi hiyo ni maombi. Piga maombi. Radiator imetoboka, wiper ipigi maji, amecha imeungua, komiteta zimeisha, brush imepu. Na anapiga maombi, lakini Mungu akiwa mbinguni akikuangalia, hupendi brother yako, hupendi dadako, hupendi shemeji yako, hupendi mke wako, hupendi mume wako, hupendi hata watoto wako, hupendi hata wazazi wamekuzaa, hupendi watoto wako. Unaambia mke wako, huyu mtoto utaniambia nani alizaa? Nani alizaa ulimzalisha? Hati nani alizaa? Hapendi watoto, hapendi. Hata anasema utaniambia, atakwambia vipi? Siku inafanya nini? Inakuja. Siku inakuja, mtu wa Mungu. Mbingu iko. My brother, mbingu iko. Unaweza ingia kanisani ukose kuomba, ni sawa. Waimbaji wanaimba, uwepo Mungu unashuka, ni sawa. Yaani ni sawa, wewe hata kuna kitu kinakugusa, hapana. Lakini cha ajabu ni kwamba ukitoka kanisani hautakosa ka mistake kale umeona, utatoka nako. Kwanza ile mwingine, hai, hata afadhali mimi. Na waliimba watu wakalia, watu wakabarikiwa. Hai, ile nani analingaga na viatu, analingaga na nguo. Yaani kila Sunday imba Mungu akikubariki tembea kama uliyebarikiwa. Sema amina. Mbingu iko. Maombi yako yaambatane na utakatifu. Kufunga kwako ambatane na utakatifu. Biashara yako iambatane na utakatifu. Ndoa yako iambatane na utakatifu. Kazi yako iambatane na utakatifu. Sema haleluya. Utakatifu. Mbingu iko. Aliposema hivyo Mungu wa majeshi ya kwamba anamtuma malaika, nini alichokifanya? Nini alichokifanya? Wakati Mungu aliwaambia nitamtuma malaika aende mbele yako ambaye atakulinda, Mungu alihitaji kufanya agano. Sema agano. Lile litafanya watembee sasa chini ya mkono wa malaika. Walihitaji agano la damu. Sema agano la damu. Walihitaji agano la damu ili kwamba wamtii malaika, wasije wakamkosea, wasije wakamkwaza, asije akawaua. Walihitaji agano. Agano ni mapatano, agano ni kiapo, agano ni makubaliano. Walihitaji agano la damu, agano la mapatano. Sema amina. Kitabu cha Kutoka mlango wake 24, Kutoka 24. Takuwa namalizia na hiyo. Sisomi maandiko mengine zaidi ya hiyo. Takuwa namalizia na hiyo. Already ni saa 7. Takuwa namalizia na hiyo. Kutoka 24 mstari wake ule wa 8. Kutoka 24 mstari wake wa 8.
Musa akaitoa ile damu, akawanyunyuzia watu, akasema, hii ndiyo damu ya agano alilolifanya Bwana pamoja nanyi katika maneno haya yote.
Asante, achia hapo. Mungu amesema na mtume malaika walinde wafike nchi ya ahadi na asiwaue. Na Mungu akagundua kama hawatakuwa na agano linalowashikilia watakosea. Mungu akamwambia Musa watu watoe sadaka, na ile sadaka watakaotoa ya wanyama, Musa achukue damu ile ya wanyama awapake wana wa Israeli wafanye agano na Mungu. Sema agano. Wewe na agano. Walipokuwa Misri walikuwa na agano la Misri, lakini sasa wanapoenda nchi ya ahadi wanahitaji agano la Mungu ambaye ametumana ulinzi kwao, watembee na agano la kuwapeleka Kanaani.
Na wewe una agano la damu Yesu Kristo mwana wa Mungu iliyomwagika pale msalabani. Ile damu Yesu alisulubiwa akamwaga, ilinena agano kwenye maisha yako na yangu. Sema amina. Una agano la damu Yesu. Akasema Musa, Musa akachukua nini? Damu. Akafanyaje? Akanyunyiza watu. Yaani kwa lugha nyingine akawapaka damu. Wakapakwa damu ya agano itakalowasaidia washike amri za Mungu, washike sheria za Mungu, watembee vile Mungu anataka. Agano linakupatia kuiamini sauti ya Mungu. Agano linakuwekea mipaka. Maana agano lina tabia moja, linanena laana, linanena baraka. Ukienda kinyume na agano linaongea laana, ukienda sawa na agano linaongea baraka. Sema amina. Bwana akamwambia awapake damu ya agano. Sema amina. Hebu soma mstari wa 9. Sikiza.
Mstari wa 9. Ndipo akakwea juu Musa na Haruni na Nadabu na Abihu na watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli. Mstari wa 10. Wakamwona Mungu wa Israeli chini ya miguu yake.
Asante. Hapo walipokubali kupakwa damu ya agano, Mungu akaja kwao. Sema amina. Maandiko yanasema ya kwamba Musa akakwea na wazee 70. Alikuwa na wazee 70 kwenda mlimani ama kwenda kuomba. Wacha niweke vizuri, kwenda kwenye maombi. Lakini Musa kwenda na watu 70 kwenye maombi ni pale ambapo Mungu alimwambia, nataka uchague watu 70 ambao nitachukua roho iliyo ndani yako niwagawanyie wakusaidie kazi. Wakati watu wamekubali kufanya agano na Mungu, Mungu anakuja kwao na wanamuona kwa mara ya kwanza, wanaona miguu ya Mungu. Imagine. Wanaona miguu ya Mungu kwa sababu agano linamruhusu Mungu kuja kwenye maisha yako. Agano linaruhusu Mungu atembee na wewe daima. Agano linamweka Mungu akae na wewe. Sema amina. Agano, sema agano. Musa akafanya agano na wao. Agano la Bwana si la Musa. Na watu wakaona miguu ya nani? Miguu ya Mungu. Watu wakaona miguu ya Mungu. Naomba uone miguu ya uwepo wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Mungu alisema, Musa alimwambia Haruni na Mariamu na Miriam ya kwamba kuna watu nazungumza nao kwa ndoto, kuna watu nazungumza nao kwa mafumbo, lakini sio Musa. Musa ninaongea naye vile mtu anaongea na rafiki yake. Tunaongea kama mtu na rafiki. Musa. Israeli wanaona miguu ya Mungu. Miguu ya Mungu inawakilisha uwepo wa Mungu. Wanauona uwepo wa Mungu wa mbinguni aliye hai. Naomba Bwana akuonyeshe uwepo wake katika maisha yako. Bwana alete uwepo wake katika maisha yako. Sema haleluya. Natangaza uwepo wa Bwana juu ya ndoa yako, juu ya biashara, juu ya watoto wako, juu ya kazi yako. Natangaza uwepo. Wakamuona Mungu wa Israeli chini ya miguu yake palikuwa kama sakafu iliyofanyizwa kwa yakuti ya samawi. Hebu nisachie hapo neno kitu yakuti. Yakuti. Tunaongea vitu yakuti. Mtu aone yakuti ni nini? Search kitu kinaitwa yakuti ama samawi. Inaitwa samawi. Samawi, samawi. Samawi. Yakuti, samawi. Ndio tukiongea mtu aelewe yakuti ni nini. Yaani inalinganishwa na miguu ya Mungu. Hiyo kitu sina thamani sana. Yakuti. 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 Samawi. Sema Baba, nimekataa kuishi double life. Nimekataa kuishi maisha ya hasara. Katika jina la Yesu Kristo.
Mungu wa mbinguni umeninunua kwa thamani ya damu ya mwana-kondoo katika jina la Bwana. Wastahili Yesu. Ni madini, aina ya madini. Hiyo ni samao mayakuti. Hiyo yakuti. Search, unaona ya madini? Haya ni madini ya thamani sana. Sasa imagine waliona miguu ya Mungu kitu kama hii. Utukufu wa Mungu. Ndio unaona kala ya blue ni kala ambayo Mungu ameruhusu idecorate madhabahu. Na yellow, white, purple na white. Yellow, blue, purple. Alafu na gani nyingine? Zile Mungu amezikubali kudecorate madhabahu. Kala za madhabahu. Roho Mtakatifu. Hebu tupatie hiyo yakuti, leta yakuti. Madini, yani waliona miguu ya Mungu inafanana hivi. Ndio unaona Biblia inasema kwamba Yesu hakufundisha watu bila mifano. Kuna mtu nimetaja yakuti, hata nikisearch kitu kama hii, kuna mtu anaweza nihukumu. Sasa ya apostle anasema asaachiwe, sasa anasaachiwe nini badala ya ubiri? Lakini kumbuka kwamba Yesu alifundisha na nini? Na mifano. Sasa ukiangalia kitu kama hii unakiunganisha kwamba kinalinganishwa na miguu ya Mungu. Uthamani wa kitu inalinganishwa na miguu ya Mungu. Madini ni Mungu ameumba, lakini mbona asichague dhahabu inafanana na miguu yake? Amechagua samau inalinganishwa na miguu yake. Ebu yakuti. Samau ndio hiyo moja. Samau yakuti. Asante. Ni moja. Asante. Tumpigie Bwana kwa makofi. Kwa hivyo imagine wanaona miguu ya Mungu Israeli. Wakati wamekubali kufanya agano, ndio unaona ya kwamba wakati ulikubali kuokoka tupaa, tayari kuna vitu vilibadilika kwenye maisha yako. Kuna mambo yalianza kutokea tofauti, maana umefanya agano na Kristo Yesu, agano na Mungu wa mbinguni. Agano. Musa akawapaka damu. Sema Baba, kila agano kwenye maisha yangu Mungu livunjike katika jina la Bwana. Kila agano kwenye anga yangu lisilo la kiungu livunjike katika jina la Bwana. Hebu nenda mstari wa 11. Mstari wa 11, hiyo mstari wa 11.
Mstari wa 11.
Nimesema sitafungua maandiko mengine kando na kitabu kingine. Yes.
Naye hakuweka mkono wake juu ya hao wakuu wa wana wa Israeli, nao wakamwona Mungu wakala na kunywa.
Asante. Walipokubali kufanya agano na Mungu, Mungu akaanza kuwalisha. Sema kuwalisha. Maandiko yanasema naye hakuweka mkono wake juu ya hao wakuu wa wana wa Israeli, nao wakamuona Mungu wakala wakanywa. Ina maana kabla hawajafanya agano na yeye kuna vitu walikosa. Kumbe agano litasababisha Mungu atakulisha, litasababisha kuna vitu Mungu ataprovide. Agano kuna vitu linaleta kwenye maisha yako. Sema amina. Wakala wakanywa. Natangaza Bwana akulishe. Bwana lishe watoto wako, Bwana lishe ndoa yako, Bwana lishe familia ya kwenu. Sema haleluya. Wakala wakanywa. Kwa nini wanakula? Wamefanya agano. Simama kwa miguu yako miwili. Wakala wakanywa. Agano linawapatia nafasi ya Mungu wa majeshi kuprovide mahitaji wanataka. Watu walimuona Mungu. Pale chini maandiko yanasema ya kwamba Mungu akamwambia Musa, mimi ninapita, nitakuficha kwenye mwamba, maana ukiona uso wangu hautaishi. Israeli wameona miguu, lakini Musa anaambiwa ya kwamba nitakuficha kwenye mwamba, nitakuficha kwa pango, maana nitapita, kwa sababu nikipita ukiniona uso wangu hautaishi. Mungu akamficha Musa kwa pango na Mungu akapita. Mungu akatembea.
Ndio unaona wakati mwingine glory ya Mungu inashuka mpaka unashindwa kusimama, unajipata umepiga magoti, si magoti tu, unajikuta hata umeanguka chini, umelala, kwa sababu ya uwepo wa Mungu ni mkubwa, huwezi kustahimili. Watu wakala, natangaza Bwana kulisha kwa damu ya mwana kondoo. Wanalisha watoto wako, wanalisha familia kwenu, wanalisha ndugu zako. Watu wakala kwa sababu ya agano la damu. Na wewe uliookoka una agano la damu ya Bwana Yesu. Unahitaji kulisha watu, unahitaji kupata chochote unataka, una haki ya kupata. Weka mkono kichwani, sema: Baba uliyeziumba mbingu na nchi, mbingu iko, nisaidie kuishi sawa na neno lako. Mungu uonaye sirini, unayesoma moyo kama kitabu, naomba nisikuaibishe, nisikuvunjie heshima, nisifanye wokovu katukano, kama unavyosema kwenye kitabu cha Warumi mlango wa 2 ya kwamba jina la Mungu linatukana na mataifa. Umesema kwa neno lako kwenye kitabu cha Warumi ya kwamba tunakuvunjia heshima. Baba, nakuahidi damu ya Bwana Yesu, najua next week tutakuwa na meza ya Bwana Yesu. Ninapoula mwili wako na kuinywa damu yako na kuomba Yesu, niwe na agano na wewe, niwe na agano na wewe. Israeli walikuwa na agano na wewe, maana wakitoka Misri walikuwa na maagano ya Kimisri, na ndio maana Mungu ulifanya agano na wao. Wanapoenda nchi ya Kanaani, wanaenda kwa agano lako. Bwana, ninakuabudu. Wastahili Adonai, pokea utukufu mbinguni. Yesu, ninakuomba agano lako liumbike ndani yangu katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Naomba agano Yesu, agano Yesu, agano, agano liongee, maana kwa nguvu ya agano Israeli walikula, Israeli wakanywa, walikula na kunywa. Natangaza Baba, sitakula bora chakula, nitakula nachotamani, nitakula nachopenda, nitakunywa nipendacho, sio bora kinywaji, katika jina la Yesu. Sema: Baba uliyeziumba mbingu na nchi, wewe ni Baba uishie na kutawala. Yesu, nakuomba takasa anga yangu, takasa Bwana, takasa Yesu, takasa Bwana, takasa Yesu, katika jina la Yesu.